Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama anavyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naombeni mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Nimekanyaga mguu mmoja kwenye tairi, mguu mmoja kwenye chassis. Sasa ile katika kuinuka niwaangalie wakina nani hao, ndo bahati mbaya sasa na ile kibini pale ndo ikashuka sasa. Bu, ikanibana. Katolewa pale ndo nikalazwa chini. Sasa kati ndo nimelazwa chini ndo nakuja kugundua sasa kwamba huku chini ndo hapafanyi kazi, yani kuanzia kwenye kiuno kushuka chini kwenye miguu hapafanyi kazi.
Na baada ya kufanyiwa hiyo operation kuna mabadiliko yoyote ambayo uliyaona?
Kwa mabadiliko hapana, mabadiliko sijayapata. Kwa sababu gani? Nilipangiwa tena kliniki ya kurudi kwa ajili ya mazoezi. Umeona? Changamoto karudi ni pale pale. Huku ni mbali, nimeshindwa kuhudhuria mazoezi kwa sababu huku ni mbali, usafiri.
Full Plan International.
Kina baba wana matatizo mengi, kina mama wana matatizo mengi, na kupitia matumizi ya virutubisho vinavyotokana na mimea ya asili kabisa, changamoto nyingi zimeweza kuwa zinapatiwa msaada, na si zinazohusu mambo ya uzazi peke yake, hapana, hata matatizo mengine kama shinikizo la damu, vidonda vya tumbo, matatizo ya figo, matatizo ya unene kupita kiasi, matatizo ya bawasiri, UTI sugu, fungus na mengineyo. Virutubisho sahihi kabisa vipo, vinapatikana na vinaweza kuwasaidia watu. Unaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Namba zingine ni 0785 100 100 au 0758 100 100. Kwa namba hizi tutakusikiliza, tutakushauri, lakini pia tunaweza kutumia virutubisho popote pale ulipo nchini Tanzania. Kina mama si wao peke yao wanaopaswa kulaumika pale ambapo familia imekosa mtoto.
Full Plan International.
Katika harakati za kuwafikia Watanzania wenzetu ambao kimsingi wanahitaji msaada wako wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Global Jamii, ndivyo ambavyo tumepata nafasi ya kumfikia Mtanzania mwenzetu, kijana mwenzetu Majid Said ambaye yeye alipata ajali ya gari ambayo imepelekea kukaa chini kwa takribani miaka 5. Ni ilikuwaje, chanzo chake kilikuwaje mpaka hapa alipofikia, anaishi katika mazingira gani hasa? Yote hayo utapata kuyafahamu ndani ya kipindi hiki cha Global Jamii. Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Musa Mateja, na tayari nipo na Majid hapa, yeye atatuelezea zaidi. Majid, kwanza apole sana.
Asante sana, nashukuru.
Una umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 28.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Arusha.
Wa Arusha. Shughuli zako na harakati zako za kutafuta maisha zilikuwaje kabla ya kupata ajali?
Mimi nilikuwa najishughulisha na shughuli za ufundi wa magari na pia ni dereva, lakini hasa hasa vyote nilikuwa navifanya kwa pamoja, ufundi na udereva. Ndio.
Na ulikuwa unafanya kazi, ni ulipata kampuni ambayo unafanya nayo kazi au ni ilikuwaje kwenye ufanyaji wako wa kazi?
Hapana, ilikuwa sio kampuni, ila ni sehemu tu ambapo nilikuwa nimepata pa kujishikiza.
Na ulikuwa unaendesha haya magari makubwa au ni madogo?
Magari makubwa. Ndio.
Na yale ya mikoani?
Ndio haya mikoani.
Ulikuwa unatokaga wapi kwenda wapi?
Sisi asilimia kubwa tulikuwa tunatoka Arusha kuja Dar es Salaam. Tunatoka Arusha na Dar es Salaam ndio ilikuwa route zetu kubwa. Ndio.
Nataka kufahamu hiyo ruti yako ya mwisho ambayo pengine ilikupelekea kuwa hivi ilikuwaje siku nzima mpaka unapewa hiyo kazi?
Hiyo siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani mwaka 2017 mwezi wa 6.
Tulikuwa tumepakia chupa zilizovunjwa vunjwa. Tulienda kupakia kwenye kiwanda cha bia Arusha. Nakumbuka tumetoka pale kama saa 7 mchana. Ndio tunaanza safari yetu sasa ya kuja Dar es Salaam. Nakumbuka ile safari tumeanza vizuri, Mungu ametubariki. Tukafika mpaka mahali fulani panaitwa Tengeru. Siku hiyo tumefika pale tukakamatwa na trafiki. Tairi letu moja lilikuwa haliko vizuri. Kwa hiyo tukakaa pale kuanzia saa 7 ile saa 8 mpaka saa 12. Tukamalizana na ile trafiki, tukalipa faini, ndo tukaondoka pale. Tumeondoka pale jioni kabisa, tumetoka tumeshafuturu. Ndo tunaanza safari ya kuja Dar es Salaam. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo ni ya kawaida. Yaani ni ile mtu ambaye huwezi kujua ambalo linatokea mbele yako. Nilikuwa niko na mzee wangu mmoja hivi, akaniambia we lala, acha mimi niendeshe gari. Ikifika usiku utakuwa umeshapunguza usingizi, alafu utaendelea na safari. Kwa muda ule kweli nikaingia kwenye gari na kitanda. Kwa hiyo nikaingia kitandani nikalala mpaka majira ya saa 4, saa 5 ndo nakuja kushtuka saa 4 usiku. Tumekaribia, kuna sehemu fulani panaitwa Mwanga, mkoa wa Kilimanjaro. Nakumbuka tumefika pale ilikuwa ni saa 5. Akanambia tuleni kabisa daku hapa hapa ili tukiondoka tunaondoka kabisa. Nikamwambia sawa. Katika siku ile ilikuwa lakini ile siku nilikuwa siko vizuri kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Tumbo lilikuwa linanisumbua. Hata daku wenyewe mimi nilishindwa kuila. Sema nilikunywa maziwa. Nikasema mimi siwezi kula, tumbo linanisumbua. Mimi nitakunywa maziwa. Nikanywa maziwa fresh. Tukatoka pale ile saa 5. Mimi sasa ndo nikakaa kwenye gari mwenyewe. Nimetoka pale saa 5, tumetembea, tumetembea, tumetembea Mwanga ile, tumekuja tukapita mpaka Same mbele mbele. Imefika majira kama saa 8, saa 8 na kwenda saa 9. Nikawa nasikia harufu ya mafuta. Unajua ile kwa watu wanaoendesha magari tunakopugu hisia zetu zote ziko kwenye gari, kuanzia mwili wako wote, masikio unasikiliza nje kitakachotokea, harufu. Sasa mimi nilikuwa nasikia harufu ya mafuta. Kadri ninavyozidi kwenda, mwendo unavyozidi kwenda, nasikia harufu ya diesel. Nikaona, mbona kama diesel inamwagika? Nikatafuta sehemu nikapaki. Nikatafuta sehemu nikapaki, nikasema hapana, siwezi kutembea hivi hivi huku. Nikakuta labda mafuta tenki limetoboka, mafuta yakawa yanaisha. Kweli nikapaki, nikashuka, nikaanza sasa kutafuta. Ni wapi, ni wapi, ni wapi?
Wakati huo kwenye kutafuta ni wapi wenzako walikuwa wamelala?
Wenzangu wamelala, sasa hiyo niko mwenyewe.
Na mlikuwa wangapi kwenye gari?
Tulikuwa watatu. Sasa katika kutafuta ni wapi, nikaja nikagundua ni kwa ndani. Yaani ni sehemu ambayo iliyojificha sana. Yaani mpaka unyanyue kile kibini ndio utaikuta. Ikabidi niamke, nirudi kwenye gari, niwaamshe sasa wale wenzangu. Jamani, yaani ndio mwisho wa safari yetu hapa, hatuwezi kuendelea tena na safari. Kwa nini? Nikamwambia mafuta yanavuja. Yaani tukiendelea kuendelea tutamaliza mafuta yote njiani. Kwa hiyo hapa inabidi tupaki, tusubirie mpaka pakikucha ndio tuangalie tunatengenezaje ili tuendelee na safari. Kweli tukaenda, kuna sehemu moja kulikuwa kuna sheli ya zamani. Yaani ile eneo lilikuwa lina sheli, saa hamna tena sheli, mbaki tu ile uwanja. Ndio tukaenda tukapaki pale ili tusubirie pakuche tuanze ufundi. Kweli Mungu kabariki, pamekucha saa 1 asubuhi ndio tumeamka. Jamani, Tengenezeni haraka haraka ili tuwahi kuondoka mapema. Sasa ndo tukanyanyua ile kibini ili tufanye matengenezo. Sasa wakati ile kibini imenyanyuliwa, mimi ndo nikapanda pale hivi kwenye kufungua, maana kuna pipe moja inaitwa return pipe ambayo iko kwenye nozzle inarudisha mafuta kwenye tanki, inaitwa return. Ndio ilikuwa imetoboka, ndo inamwaga mafuta. Sasa pale ndo nikaenda nikafungua. Sasa wakati nafungua pale, wenzangu wako chini, mwingine anatafuta spare, mwingine anaangalia jinsi gani tutafanya ili kama ni sehemu ya kuchomea, kama iko mbali tujue tunafanyaje ikachomewe na gesi faster faster ili kija tufunge tuondoke. Sasa baada yani pale wakati ninavyoendelea ile pale mimi niko katika harakati za kufungua fungua pale, kuna gari ambayo ilikuja ya tuseme ni marafiki zetu wale ambao tunafahamiana, kwa sababu watu wa magari ukimkuta mwenzako amepaki gari yake barabarani, kama ina tatizo lazima usimame umuulize, vipi, kuna tatizo gani, kama unaweza kumsaidia ili uweze kumsaidia. Sasa wale wenzetu walivyokuwa wamepaki, ndo katika ile kuuliza sasa, kupiga honi, kwa sababu tulikuwa hatua mbali kidogo na barabara kubwa, ndo katika ile kutuuliza ile, vipi jamani. Sasa mimi katika ile kufungua nikaisimama, nilikuwa nimepanda pale juu ya kwenye engine, nimekanyaga mguu mmoja kwenye tairi, mguu mmoja kwenye chassis. Sasa ile katika kuinuka niwaangalie wakina nani hao, ndo bahati mbaya sasa na ile kibini pale ndo ikashuka sasa, bu ikanibana. Wakati kibini imenibana pale, nilikuwa kwenye wakati mgumu kweli, kwa sababu kulikuwa sio sehemu yenye watu wengi, alafu ile kibini kunyanyua inahitaji kuwa kama vile ilivyofeli kwenye ile nani yake, haiwezi kunyanyuliwa mpaka waje watu wengi. Alafu na sehemu si tulikuwepo sio sehemu ya watu, vijiji viko mbali kidogo, na watu waliokuwepo pale ilikuwa ni watu wachache tu kama wanne hivi au watano. Kwa sasa ilivyonidondokea, harakati ya kunisaidia sasa mimi wale waliokuwepo nje jinsi ya kunitoa, kwa sababu nilikuwa nimebanwa, yani uso umekandamiziwa kwenye mapaja, umeona? Nilikuwa nimebaki kupumua wenyewe ilikuwa ni shida, nilikuwa nimebakiwa na tundu moja ambalo ndo natumia kupumua, kuvuta hewa na kutoa hewa. Yaani tundu moja nimebanwa kabisa, unaona? Sasa harakati ya kuhangaika pale tunafanyaje ili tumtoe huyu jamaa, kwa sababu ile kitu ilivyoshuka ile kibini iliweka paka lock zake kabisa. Yaani imeweka na lock. Wenyewe wakati wanahangaika kuipandisha, wakaja kugundua kwamba ile bumu yake ya kupandishia ile kibini ndio ilikuwa imechomoka, imetoka nati. Kwa hiyo imetoka. Kwa hiyo hawawezi kuipandisha na ile kibini jeki yake. Kwa hapo cha msingi cha kufanya watafute njia yoyote ili waweze kunifanyaje, kunitoa mimi pale. Wamehangaika kama robo saa hivi naweza kufika na zaidi.
Wakati wao wakiendelea kuhangaika, wewe ulikuwa unasikia kila kitu.
Yes, mimi nilikuwa nasikia kila kitu wanachoongea, ila mimi sasa kujibu ndo siwezi, kwa sababu mimi nimekandamizwa. Kusikia nasikia, ila kuongea mimi siwezi, nimekandamizwa. Na wasikia wanavyohangaika, harakati zote wanazozifanya mimi nilikuwa nawasikia. Mpaka ikaja ikatokea basi. Kuna mmoja nikamsikia akasema kuna basi ile pale inakuja. Basi ambazo zinatoka wapi, Hedaru zinaenda Singida. Hizo basi asubuhi. Wakasema tukasimamishe basi ili waweze kutusaidia. Sana. Na afu na sisi tuko mbali na barabara, akatoka mtu mmoja ili kwenda kusimamisha ile basi.
Waje kutusaidia. Bahati mbaya sasa ile basi haikusimama, ikapita. Kwa hiyo wakarudi tena, wakahangaika kuchukua jeki, mchukua jeki hizi za tani 30, zile jeki za tunazotumia sisi kwenye magari. Wakapiga jeki kama jeki mbili wakaziunganisha, yani mpiga ya kwanza mpaka ikaisha. Afu wakachukua ilipoishia wakaendelezea ingine kwa juu, afu wakaanza tena wakapiga, ndo ikatoa ile lock. Kwa sasa ile kibini ikawa haiko tena kwenye lock, imeshatoka kwenye lock. Sasa jinsi ya kuitoa, yani kuinyanyua ile kibini ili mimi kunitoa kule, kwa sababu mimi nilikuwa niko ndani kabisa, nimebanwa ndani kabisa, ikawa ni shida, bado haiwezekani. Umeona ile gari ya wale wenzetu walikuwa wamekuja pale hivi, wakazunguka wakaja kwa mbele ili wafunge cheni, mnyororo ile sisi tunaitaga cheni, waifunge cheni ili waweze kufanyaje, akisogea mbele anaivuta ile kibini inachomoka. Kwa bahati mbaya tena pale cheni ikawa hakuna, ikakosekana na cheni yenyewe. Kwa hiyo bado ikawa ni shughuli nzito. Namshukuru Mungu, yani ni kama Mungu tu. Ikaonekana tena basi lingine kwa mbali linakuja. Wakasema sasa twendeni wote. Mimi nawasikia wanavyoongea. Wakatoka wote, wakaenda wakasimama barabarani, wakaziba barabara. Umeona? Walipoziba barabara, basi lilipofika pale likasimama. Kuna nini? Wakasema jamani, tunaomba mtusaidie. Yani tunaomba abiria wote waliokuwa kwenye basi washuke. Kuna mtu kabanwa kwenye gari lile pale hivi. Kweli abiria wote wakashuka, wanawake, wanaume, haijalishi, yani wewe ni binadamu unahitajika. Ndio walipofika pale wakasaidiana sasa. Nguvu nguvu nguvu, wakainyanyua, wakainyanyua kiasi fulani tu ile cha kupatikana mtu kuingia mimi pale kunivuta. Mungu akabariki kweli, ndo pale ndo nikatolewa sasa. Nikatolewa pale ndo nikalazwa chini. Sasa kati ndo nimelazwa chini ndo nakuja kugundua sasa kwamba huku chini ndo hapafanyi kazi, yani kuanzia kwenye kiuno kushuka chini kwenye miguu hapafanyi kazi. Kwa pale pale ndo nimekuja katika ile kujigusa, mbona kama najigusa sijisikii, ile unajifinya sijisikii, ndo nikagundua hapa hivi nitakuwa nimepata tatizo. Ndo nikatolewa pale, nikapandishwa tena kwenye gari lile la wale jamaa zetu walikuja wamekaa wamesimama pale. Ndo nikapandishwa tena pale. Sasa ndo safari inaanza kwenda hospitali. Hospitali ni mbali, yani ni mbali. Kwa sababu pale nilipokuwepo hospitali nikaambiwa Same, nirudishwe wilaya ya Same. Na Same kwa, yani pale nilipokuwepo na Same inaweza kafika kilomita 30. Unaona? Kilomita 30. Kwa hiyo sasa ndo hivyo nikapandishwa pale kwenye gari, ndo tukaondoka sasa tunaenda hospitalini. Tumeenda kwa sababu ile gari ilikuwa imepakia kreti tupu, ni sawa tu na iko empty. Wakawa wamewasha taa full kila kitu, umeona. Wakasema hapa cha kwanza tunatafuta polisi, umeona? Tutafute polisi. Tukiwakosa barabarani polisi wowote, inabidi tunyoke wapi? Kituo cha polisi kwanza. Ndio nikatolewa, yani katika safari Mungu akabariki tukakutana na gari la polisi njiani. Ikabidi tulizuie, likasimamishwa, ndo akapewa taarifa, jamani kuna mtu huku kapata ajali, ameangukiwa na kibini, ndo tunataka tumpeleke hospitali. Ndo nikatolewa kwenye ile gari, nikaingizwa kwenye gari ya polisi, ndo nikapelekwa sasa hospitali ya Same.
Baada ya kufika hospitali, wao walikuambia tatizo ni nini?
Hospitali pale nilipatiwa tu huduma ya kwanza ya kupigwa sindano za maumivu, lakini ile hospitali ilikuwa ni ndogo, yani hawakuwa na uwezo wa kunifanyia chochote. Kwa Kwa pale walinisaidia huduma ya kwanza, afu nikaandikiwa sasa niende KCMC Moshi. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikapandishwa kwenye ambulance, ndo nikapelekwa sasa KCMC Moshi, nikarudi Moshi. Ndio nilipofika Moshi pale nikapokelewa. Nilipofika pale KCMC siku hiyo, ile kipimo chao kikubwa cha MRI kilikuwa hakifanyi kazi. Kwa hiyo ikabidi nipigwe x-ray ya kawaida, sio ile kipimo kikubwa. Kwa hiyo nilipopigwa x-ray ikaonyesha kwamba kuna pingili za uti wa mgongo ndio zimepata majeraha. Kwa hiyo ikabidi pale nilazwe, niambiwe kwanza inabidi nilazwe pale hivi KCMC.
Na ilikuwaje mpaka ukapelekwa Moi?
Nilipelekwa Moi kwa sababu nilivyokaa pale, kwa sababu pale niliambiwa nikae kama wiki 6 bila kufanyiwa chochote, yani wiki 6. Sasa baadhi ya ndugu na jamaa ndo walifanya mimi nikaja Moi, kwa sababu wakasema kama hii itakuwa ni hiyo, mbona kama ni muda mrefu, kama vipi twende hospitali kubwa ni Moi. Kwa hiyo sasa hapo hivi ndo nikafanyiwa transfer ya kutoka KCMC na kuja Moshi, nani kuja Moi.
Na pale Moi ulikaa muda gani?
Pale nilikaa kama wiki 2 hivi.
Wiki 2.
Ndio, pale nilikaa kama wiki 2.
Na ilikuwaje sasa mpaka ukatoka Moi?
Nilipofika Moi,
Full Plan International.
Kina baba, kuna wakati ukienda safari dakika 2 nyingi, safari imeishia hapo. Kuna wakati ukiwa safarini unaweza ukajikuta kwamba mwendo unakatikia njiani, na kuna wakati hata ile hamu ya kuanza safari hauna. Hii ni dalili ambayo inaonyesha kabisa kwamba uwezo wako umepungua, na uwezo wa kushiriki ukipungua, wakati mwingine hata uwezo wa kuzalisha unaweza kuwa umepungua. Kwa hiyo basi, kama dalili kama hiyo umeiona, tembelea kwenye branch zetu. Kwa wale wa mikoa ya mbali, mnaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Namba zingine ni 0785 100 100 au 0758 100 100. Inafahamika mwanamume ukisimama unapaswa uendelee kusimama. Sasa ikiwa ukisimama huwezi kumaintain kuendelea kusimama, lazima utalala tu, hapo tayari kuna shida.
Full Plan International.
Kwanza nilivyotoka kule mpaka nilipofika Moi, nimefika Moi wakanicheki, wakanifanyia kipimo cha MRI. Umeona? Moi wakaniuliza, kwa sababu nishakaa wiki 2, wakaniambia kwa nini hujafanyiwa matibabu? Nikamwambia nilipofika KCMC niliambiwa nisifanyiwe kwanza matibabu, nitulie kama wiki 6. Kwa hiyo wakaniambia umekosea. Yaani wewe ulikuwa unatakiwa pale pale ulipofika, ulikuwa unatakiwa kufanyiwa operation, hata kama yani ulikuwa unatakiwa cha kwanza ufanyiwe operation. Kwa hiyo sasa hapo umeshakosea. Unaona, umekosea kwa sababu hapa ilikuwa inatakiwa pale pale ukiwa wa moto ndio ulikuwa unatakiwa ufanyiwe matibabu. Kwa sasa hapa hivi cha kufanya sio mbaya, ila takupangia matibabu. Umeona? Sasa katika kupangiwa sasa pale matibabu kukawa kuna madaktari wa aina mbili, kuna jopo mbili tuseme hivi. Kuna wengine kwa sababu nilikuwa niliandikiwaga paka operation kabisa, lakini kuna wengine wanakuja wanasema huyu haifai kumfanyia operation kwa sababu ameumia sana, yaani uti wake wa mgongo umeumia sana. Kwa hiyo anatakiwa akakae kwanza, awe anahudhuria tu kliniki. Umeona? Kwa hiyo nikakae kwanza niwe nahudhuria kliniki. Kliniki ili wao wananiangalia jinsi ninavyoendelea, alafu ndo wataniambia jinsi kama ninafaa kufanya operation. Umeona? Kwa hiyo pia ndo sababu ilionifanya, hiyo ndo sababu ilionifanya nikatoka Moi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa ulipo unahudhuria kliniki?
Kwa sasa hivi kuhudhuria kliniki kiukweli sihudhurii kwa sababu huku nilipo ni mbali.
Alafu changamoto ambayo ilikuwa imenifanya pia nisihudhurie kliniki ni changamoto usafiri. Huku ni mbali.
Kwa hiyo tuseme mpaka sasa hivi upo kwenye ule muda ambao uliambiwa usubirie ili waone kama watakufanyia operation au la.
Kwenye ule muda ambao kufanyia operation, hapana, kwa sababu yani operation sio, kwa sababu operation nilishabahatika nikafanya.
Ukafanyiwa ngapi? Moja.
Moja mwaka jana hivi ndo nilibahatika kufanya hiyo operation mwaka jana.
Na baada ya kufanyiwa hiyo operation kuna mabadiliko yoyote ambayo uliyaona?
Kwa mabadiliko, hapana, mabadiliko sijayapata. Kwa sababu gani? Nilipangiwa tena kliniki ya kurudi kwa ajili ya mazoezi. Umeona? Changamoto ikarudi ni pale pale. Huku ni mbali, nimeshindwa kuhudhuria mazoezi kwa sababu huku ni mbali. Usafiri. Kwa sababu usafiri kutoka huku mpaka kufika Moi, alafu uende kwenye mazoezi, kutoka kwenye mazoezi alafu tena mrudi tena mpaka huku ni gharama. Kwa hiyo hicho ndio kimenifanya nikashindwa kuhudhuria hivyo vitu.
Na hapa unapoishi ni nyumbani kwako au umepanga?
Hapana, hapa sio nyumbani kwangu. Hapa nimepanga.
Na kodi unalipaje? Kwa sababu naona kama nyumba haijakamilika.
Nyumba haijakamilika. Ni kodi nalipa ni 40,000.
Sasa hiyo 40,000 unaipata wapi na wewe ni mgonjwa?
Sasa hapo hivi kwenye hiyo ndo bi mkubwa naye ana biashara zake na biashara ndogo ndogo tu.
Biashara gani anafanya? Zipi?
Ni mjasiriamali ambao alikuwa anafanya kwenye nani ya tuseme sijui ni mgahawa au mama ntilie.
Mama ntilie.
Ndo alikuwa anajishughulisha shughulisha huko. Sema saa ingine na kuna ile kusaidiwa. Unakuta ndo hapo unapopatia pa kulipia kodi.
Na mama naye alikuwa anaishi hapa hapa Dar, amekuja kwa sababu yako?
Mama hapa amekuja kwa sababu yangu. Yeye mwenyewe alikuwa anaishi Arusha. Yaani sisi kwa jumla maisha yetu sisi ni Arusha. Sasa kwa sababu huku tulivyokuja kimatibabu ndo ikabidi sasa na zile changamoto zile za matibabu, na mimi nilivyokuwepo huku hivi nikihangaika na mambo ya hospitali nini, kule nilipokuwa naishi kule Arusha kwenye ile chumba ambacho nilikuwa na, kwa sababu nilikuwa naishi kwenye chumba ambacho na kila kitu changu mwenyewe. Katika ile kukaa muda mrefu sijui hospitali hivi kuhangaika, kwa hiyo ukakuta kule kodi inazidi kwenda. Yaani muda wa kodi umeenda umeenda mpaka mwisho wa siku vile vitu vikabidi vizuiliwe tu kule kule kwa sababu nimeshindwa kulipa kodi. Kwa hiyo pia ndo sababu ilionifanya mimi nikashindwa kurudi kule.
Pole sana.
Asante.
Na wakati unapata haya matatizo, ulikuwa tayari umeshaoa,
Hapana.
ila ulikuwa tu kwenye mahusiano?
Ndio.
Na mwenzio yupo?
Yupo.
Mnawasiliana?
Ndio.
Mko vizuri tu?
Vizuri.
Anakuja na kusaidia?
Tunaongeaga kwa simu, anakujaga pia, ndio.
Au yupo mkoani? Yupo mkoani au yupo hapa hapa Dar?
Yaani mkoani.
Huwa anakujaga. Sawa, kwa hiyo sasa hivi kikubwa ambacho unakihitaji kutoka kwa Watanzania ni kitu gani?
Kwa kutoka kwa Tanzania, kitu ambacho mimi nilikuwa nawaomba, yaani nachokihitaji hasa kinachonisumbua ni kushindwa kuhudhuria, cha kwanza kushindwa kuhudhuria mazoezi. Umeona? Nashindwa kuhudhuria mazoezi kwa sababu sina pesa. Umeona? Sina pesa ya kunifanya mimi kunitoka, yaani kutoka huku Chanika mpaka kufika Muhimbili ni mbali. Kwa hiyo sasa hicho kitu ndo kinachonifanya yaani nashindwa kusonga mbele, nabaki niko pale pale. Kwa hiyo mazoezi, kitu cha kwanza ni mazoezi. Alafu kitu cha pili Ni mazingira. So unayaona hata wewe mwenyewe. Mazingira sio salama. Na sio, yani sio salama kabisa. Kiupande kwa mtu kama mimi ambao niko ndani. So na pako wazi hivi. Hiyo pia ni changamoto yangu mimi kubwa sana ambayo inanikabili. Mazoezi na mazingira. Kitu kingine kama tukipata msaada hata wa mtaji pia hata kumwezesha bi mkubwa ili akazidi kufanya, kwa sababu bi mkubwa mimi ndo nilikuwa tegemeo lake. Unaona? Mimi ndo nilikuwa tegemeo lake. Kwa hiyo sasa imegeuka sasa hivi inakuwa mimi ndo namtegemea yeye. Mwanzo yeye ndo alikuwa ananitegemea mimi kwenye harakati zake za kimaisha. Mimi ndo nilikuwa tegemeo lake kubwa. Kwa hiyo hata hivi sasa tunavyoishi mimi na yeye hivi inamuumiza. Inamuumiza sana. Na inakuwa tena ni hali, yani inakuwa kama nimempa mtihani mmoja mzito sana. Umeona? Sababu pia ukimcheki na yeye na afya yake huwa hasikii vizuri, masikio yake ni mazito, umeona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto moja kubwa sana ambayo anapitia bi mkubwa.
Na kwenye familia mmezaliwa wangapi?
Tuko watatu.
Au ndugu zako wengine ambao mmezaliwa pamoja wako wapi?
Mmoja yupo ana familia yake na yeye sasa hivi. Mimi ni wa pili. Kwa hiyo kuna wa kwanza wangu, alafu mimi, alafu kuna mdogo wangu. Sasa huyo mdogo wangu huyo siwezi kumhesabia kwa sababu hata yeye mwenyewe katika maisha yake kipindi mimi nilivyokuwepo, yeye ndo alikuwa, yani wao ndo walikuwa tegemeo langu kwa sababu yani mimi wenyewe walikuwa wananitegemea mimi kwa sababu yule alikuwa bado ni mdogo anasoma.
Kaka yeye ana mchango gani kwako?
Kaka anaye mchango. Kwa mchango anaosema sasa ndo vile hajajaliwa kupata kile kikubwa. Umeona? Hicho hicho kidogo atakachokipata ndio hivyo tunasaidiana, lakini na yeye ni mtu ambaye yuko na familia yake. Kwa hiyo sasa unajua kuendesha familia mbili ni shida. Inampa pia na yeye pia changamoto kwa sababu yeye pia na familia yake na sisi huku tena ni familia nyingine. Kwa hiyo pia na yeye pia hauwezi ukamlaumu mtu akikwambia sina kwa sababu na yeye pia ana familia yake.
Mtu akiwa ameguswa na haya ambayo unayapitia wewe sasa hivi anatumia namba gani ya simu na linatokea jina gani?
Natumia namba ya simu 0620 14 46 50. Jina inatokea Rashidi Saidi. Nilisajili kwa kitambulisho cha mdogo wangu kwa sababu mimi sijabahatika kupata hiyo kitambulisho cha nini.
Sawa, una chochote cha kumalizia kuzungumza na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Cha kuwazungumza nao tu wa Tanzania, tunawaomba watusaidie kwa yoyote atakayekuwa ameguswa na tukipata, Mungu mwenyewe ndo atakayewalipa. Yes. Kwa chochote watakachojaliwa, kama wana uwezo tusaidie, watusaidie. Hilo ndo ombi langu tu mimi kubwa. Na kunifanya mimi kuweza kwenda hospitali kwa sababu ya mazoezi nilivyopangiwa. Nimeshindwa kuendelea na kliniki kwa sababu sina pesa. Unaona? Kwa shida yangu mimi kubwa ni mazoezi na mazingira. Kwa tunaomba Watanzania watusaidie kwa hilo.
Na vipi kwa upande wa yule mmiliki wa lile gari ambalo ulipata nalo ajali?
Yule na mawasiliano naye na huwa ananisaidiaga, hajanitupa. Pale atakachokipata na yeye huwaga ananisaidia.
Sawa. Mtazamaji, hii ilikuwa ni Global Jamii kama ambavyo umeweza kumsikia Mtanzania mwenzetu Anahitaji msaada wako wewe unaitazama, unaitufuatilia popote pale ulipo, wa hali na mali, ili aweze kupata matibabu zaidi. Namba inapita hapo chini, unaweza kutuma chochote kile ambacho utakuwa umebarikiwa. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Musa Mateja. Asante sana.
Full Plan International.
Watu wengi walikuwa hawana watoto, leo wamepata. Watu wengi mimba zilikuwa zinaharibika mara kwa mara, leo wameweza kulea mimba zao mpaka zimezaliwa. Lakini hata matatizo mengine kama UTI sugu, vidonda vya tumbo, bawasiri, shinikizo la damu, kina baba ambao nguvu zimepungua na changamoto zingine nyingi, viko virutubisho vinavyotokana na mimea ya asili ambavyo vinaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwako. Wengi wamevitumia na vimewasaidia. Wengi walikuwa hawapati watoto, leo wana watoto. Wengi mimba zilikuwa zikiharibika, leo haziharibiki. Wengi walikuwa na uvimbe kwenye kizazi, leo hawana shida hiyo, na mengine mengi. Na ndio maana nikasema fika ofisini kwetu Ubungo Plaza ghorofa ya pili, ambapo kupitia virutubisho vinavyotokana na mimea tunaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwako. Mwanza ofisi yetu iko pale Pamba Road mkabala na benki ya NMB. Zanzibar ni pale Michenzani mkabala na Michenzani Mall. Mikoa mingine unaweza kutupigia kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Namba zingine ni 0785 100 100 au 0758 100 100. Sisi wajibu wetu ni kukusikiliza, kukushauri na kukusaidia. Na bahati nzuri tunatuma virutubisho mikoa yote ya Tanzania na hata iliyo nje kidogo jirani ya Tanzania.
Full Plan International.